Maziko askofu aliyejinyonga yasubiri uchunguzi.
Uchunguzi gani tena?
Ni taarifa ya askofu kujinyonga. Kanisa limefunga siku 40, waumini waombwa kuombea watumishi wengine. Hii taarifa inatokea Dodoma. Ni askofu mkuu wa kanisa la Methodist Tanzania Joseph Bundala aliyekuwa na umri wa miaka 55, yeye alikutwa amejinyonga kwa kamba ndani ya ofisi yake iliyoko kwenye kanisa hilo mtaa wa Meriwa jijini Dodoma. Kiongozi huyo wa kiroho aliyejinyonga aliacha waraka mrefu ukieleza sababu za kuchukua uamuzi huo kuwa ni madeni na mgogoro ulioko katika uendeshaji wa shule binafsi.
Hata mimi pia kidogo imenishtua kuona mtumishi wa Mungu anajinyonga.
Ndiyo.
Ndio.
Kama mnakumbuka ndugu zangu, pia hata wiki iliyopita
Yes.
pale Makete pia kuna kiongozi ambaye yeye alipoteza maisha kwa kunywa sumu.
Mm-hmm.
Umeona bana?
Ndio.
Ehe, sababu ikidaiwa ni kwamba yeye alikuwa anafadhiliwa na mfadhili fulani. Baada ya kuwa huyu mfadhili amefariki dunia, kwa hiyo yeye akaona da, pengine mambo yatakuwa ni magumu. Kwa hiyo akawa na msongo wa mawazo.
Okay.
Ule msongo wa mawazo ndio ambao ukapelekea kunywa sumu aina ya Dyson na mwisho wa siku akafariki dunia akiwa pale Ikonda. Lakini pia tukasikia hiyo ya Dodoma. Kwa hiyo haya matukio ukijaribu kuyaunganisha pamoja ya watumishi wa Mungu ambao sisi tunaamini kwamba wao wanalo jukumu pia la kuhakikisha kwamba watu wanaondoa msongo wa mawazo na wanaishi vizuri
Ya Dodoma tena. Ndio.
Ndio.
ili kuepukana na changamoto mbalimbali za maisha.
Na ni watu ambao pia huwa tunaamini kwamba wako sahihi sana, na ni watu ambao muda mwingine hata wakikosea huwa tunashangaa kweli kweli, kiasi kwamba huwa tunaamini,
Wow. Yes, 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 yes.
Imekuwaje yani?
yes, tunaamini kwamba ni watu ambao hawawezi kukosea.
Hawa watumishi wa Mungu, yani ni binadamu kama ulivyo wewe.
Ndio. Ndio.
Tofauti yake ni pale ambapo mnapoingia kwenye swala la kiimani.
Ndio.
Pale ndipo utofauti unakuja.
Tofauti tunaanzia hapo.
Lakini mkishatoka hapo, hawa ni binadamu kama binadamu wengine na maisha yao yanaendelea kama yanavyoendelea ya kwako.
Ndio. Ndio.
Yaani unalofanya wewe na yeye pia, kama ni haki yake ya msingi, anafanya pia. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo usione kwamba hili anatakiwa kufanya huyu na hili hatakiwi kufanya huyu. Kama madeni ni mabaya, ni mabaya kwa wote. Kama ni mazuri, ni mazuri kwa wote. Sawa sawa.
Tunachozungumza madeni yanazalishwaje?
Yaani kama unavyozalisha wewe madeni.
Yaani yeye ni binadamu wa kawaida, hawezi
Yaani ninachotaka
Yaani usishtuke na wala usishangae.
kukopa.
Unachopaswa kufanya ni kusikitika.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.